Kuna kitu kingine nataka niambie baadhi ya vijana ambao wako kwenye media. Sijawakataza kuwa na content, sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana yale aliyochagua. Ila before to do you supposed to think, sababu baadhi yao wa vijana wangali wadogo, miaka 25, miaka 30, anaingia kwenye media, hajawahi kuoa, hana mke, hajajua ndoa ni nini, anaingia kushauri maneno ya ndoa. Unaijua ndoa wewe? Ndugu zangu, ndoa sio game kama jinsi mnavyofikiria. Mnatake like ndoa ni comedy. Ndoa is not a comedy, guys. Unakuta na ndiye maana mtu mbele ya kuwa kiongozi wa dini unalazimishwa uoe, sababu ukioa ndiye akili itaingia vizuri, ndiye utaonekana we mzima au we punguani. Ila ukiingia kwenye media unashauri mambo ya ndoa wakati we huijui ndoa, haijalishi wala hai make sense because haujui kile ambacho kunakifanya. Afadhali single bab, single daddy sababu alishapitia ndoa, au single mami sababu alishakuwa na experience ya ndoa. But hapana ule mtu mwenye hajawahi kujaribu ndoa eti anashauri ndoa. Utashauri nini ndoa? Unaijua ndoa? Ndoa sio relationship, guys. Ndoa sio mahusiano. Ndoa ni serious issue. Sasa kama hujapita kwenye hiyo issue, just I think you can look another content. Hiyo sio content yako, sababu utajikuta hata unaongea wrong au unaenda wrong, sababu hujajua unachokifanya. Mwanaume akitaka aonekane kama amekuwa, lazima awe na mke. Mwanamke akitaka aonekane kakua, lazima aolewe awe na mume, ndiye atajua maisha ni nini. Kwa hiyo ule ambao hajaoa wala hajaolewa hajawa na experience ya ndoa.